Chukua na mkono yako namna hiyo namna hiyo mara tatu.
Vile okay, mi naitwa Kongstarter. Vile mnaona nimeleta Aleko hapa kwa daktari. Daktari hadi ametoka kidogo, ametuambia tumuongoje hapa hivi, ndo tunamuongoja. Aleko, si unaweza ambia watu kitu?
Mm. Mm.
Ndio hii simu, ambia watu kitu.
Naitwa Maisha. Maisha ni mzunguko, maisha ni rangi rangire. Leo kwako, leo kesho kwangu. Kiburi inakufikanga mahali inaisha, majivuno inaisha. Sasa hii nikitembea nashikwa mkono. Siwezi toka nienda maraundi kama nilikuwa nimezoea kwenda maraundi. Ndio sasa leo nimeletwa. Johncena jana alinitembelea, tukaenda kwa hospitali kama vile nimewaambia, lakini hatukuweka kwa kamera. Lakini Johncena mahali yako, Mungu akubariki sana. Na leo nimeamua kuvaa gunia juu nimeona nashtua watu juu ya hii macho yangu. Hata sasa nikitembea kwa street watu wanadhani niko Illuminati, watu wananiangalia. Hata jana karibu nipigwe mawe. So hiyo ndio napitia. So ninawaambianga kwa daktari nakuanga plan B. Plan A ikikataa ndo nakuja kwa daktari. So in fact ilikuwa juzi tulikuwa tumepanga tuende kwa Ezekiel na Johncena. Johncena amenisaidia sana, but mambo na mafuta ikaleta issue kidogo, tuna do saizi ndio maana. So nikaamua niende kwa daktari nione vile itakuwa, kama atanisaidia ni sawa. Lakini kwa Ezekiel tumepanga, lakini issue ya mafuta ndio imeleta shida kidogo. So nimeletwa na rafiki yangu hapa, yeye ndiye alinipeleka for the first time, ndiye alinipeleka Ngosi before nirudi mara ya pili na Johncena. Na yeye ndiye amekuwa akinishika mkono kabisa. Kila wakati macho ikizima anakuanga hapo. Na hata yeye ndiye amenileta hapa leo. Alafu tuone. Ameniambia daktari ametoka. Sasa acha nisubiri nione leo nisubiri nione nafsi yangu itaitikia wapi leo ama itapumulia wapi. Mimi sina maneno, niko tu nimevaa gunia ndio nisishtue watu. Yeah, Gongstad. Daktari akikuja utaniambia.
Acha tuongoje daktari tuone kama atapata usaidizi kutoka kwake. Nafikiria ni huyo anakuja.
Anakuja.
Kama anakuja. Ndio.
Mliingia namna gani hapa bila kunijulisha?
Nani alikuwa akisindikiza mtu.
Toa hiyo socks. Chap chap.
Baada ya daktari.
Tuko habari ya kijana.
Sawa sawa daktari.
Naona uko salama. Huyu ni Aleko.
Daktari, habari.
Salama.
Ya, leo tumekutembelea kidogo. Ya.
Umepotea potea.
Daktari, wewe ndio umepotea. Umekuja mara kadhaa kwa ajili ya watu wengine walikuwa hupatikani.
Unajua shughuli nayo lazima ushughulike.
Umepotea.
Unajua hii kazi yetu si rahisi ndugu yangu.
Naelewa.
Kabisa. So nilisikia umenitafuta tafuta ama mara mnaenda huku na huku. Mmekuwa wapi juzi? Naona mmekuwa mahali.
Kuna pasta tulikuwa tunajipanga lakini hatukufaulu kwenda. Ni pasta tulikuwa tunapanga kwenda lakini ni kama kuna vizuizi ilitokea, mafuta ikapanda bei, tulikuwa na pesa, kuna pesa ilikuwa imetokea lakini nani haikupatikana.
Hii shida ya macho ilianza lini?
By the way, hiyo ndio imenileta, hiyo ndio shida nilikuwa nimekujia.
Juu nimeona macho yako iko na tatizo kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Hiyo ndio, in fact hiyo ndio imenileta leo.
Juu ya tamaa. Taka pesa za bure, mtaki hata kushika jembe muende shambani. Kijana, hata wewe uko kwa hii msafara. Huwezi shika jembe uende shamba, unataka tu pesa hii, pesa tu ya haraka haraka.
Mi sijajaribu ya daktari.
Hiyo ni mzuri. So unaona huyu macho yake karibu apoteze macho juu ya pesa kidogo tu. Pesa kidogo anapoteza macho huyu kabisa. Na si peke yake, hiyo kitu niliiona na nikaongea 2 weeks ago, watu wasijaribu, lakini ndio hii.
Daktari, kwa sasa si unajua ishafanyika, sasa tulikuwa tunaomba tu usaidizi kutoka kwako.
Nisaidie tu tafadhali.
Umeenda hospitali umesaidika? Nilisikia
Nimeenda wakaniambia shida haionekani na macho ni black. Sasa hata wenyewe walijaribu, walienda kwa lab wakapima hawaoni. Hata wa madaktari wenyewe wakalalamika, hata walikuwa wanataka kunifanyia quarantine, nikatoroka. Walikuwa wanataka kunifungia mahali ati nikuwe kama example, nikatoroka.
quarantine, kwani ni corona?
Kwa sababu sasa walikuwa wanasema hii tatizo hawajaiona mahali pengine.
Kwa hospitali tumeenda ya kwanza, wameshindwa kupata shida, wakatupatia transfer letter. Kufika tena kwa hiyo hospitali kubwa yenye walituelezea tuende,
Hiyo pili tulienda na Johncena hata.
imeshindikana. Ndio maana tumeona tufike kwako hapa.
Yeah, Johnson. Yeah, sa in fact nimetoroka tu. Johncena hakuwa anataka nikuje huku, lakini mimi mwenyewe nimetoroka tu. Juu yeye anataka tuende kwa Ezekiel.
Hata ukilazwa hospitali huwezi tibiwa hii. My friend, hapa tamaa ni mbaya.
Nimekubali, niko na tamaa.
Tamaa inabidi uache tamaa, ndio mambo mengine. Kula yako kidogo ile umepata.
Nimekubali, nimekubali.
Hii mingi kubwa ni ya wenyewe kijana. Nasikia kijana? Ya wenyewe hiyo. Hiyo kubwa ni ya wenyewe. Kula yako kidogo utosheke na kidogo.
Ni kidogo.
Na kama ni ngumu shika
Shika jembe.
jembe, enda shambani. Tamaa ya pesa ya haraka haraka unaona ndakusaidia, but next time kuwa makini.
Asante. Asante sana.
Dunia ni mviringo.
Asante ndashi. Asante.
Dunia ni mviringo. Unaonyeshwa hapa si macho peke yake, mpaka haja kubwa uko sawa kweli?
Haja kubwa inanisumbuanga.
Imefuatana tu na hiyo macho tu. Wakati unaenda kujisaidia haja kubwa, unafeel namna gani? Mwili tu mzima tu kuanzia juu mpaka chini.
Kama
Uko sawa?
jana siku mzima sikuenda choo.
Ndio hiyo. Na unasikia ni kama mwili inawaka moto kiasi.
Mwili imeisha nguvu, imeisha nguvu kabisa. Na hata imefanya nimekosana hata na marafiki zangu. Kuna watu wananipigia simu wanakutafuta, sishiki simu, wanadhani mimi niko na madharau. Wanaona mimi sijui ni kama nimewaacha na wanaona kama nimewatupa. Lakini kwa wengine hawajui chenye napitia. Wanaona kama sijui nimefanya nini.
Wacha wasiwasi, utatoka hapo ukiwa sawa. Lakini next time ukipatana na mtu ama anakuambia tuende hii njia, fikiria mara mbili. Think twice. So nitakusaidia kabisa. Nitakusaidia, nitakusaidia. Na shukrani, unaelewa, usiende unyamaze namna hiyo. Najua wengi wanasaidika, hata kijana wewe pia uko na tatizo utaniona. Nimeshaliona lile liko rohoni mwako, lakini utaniona. Utaniona, nimeshaona tatizo lako kitambo sana.
Mimi ukinisaidia hata kama ni simu nitauza nikupee. Chochote, hata kama ni vitu kwa nyumba nitauza. Mimi siwezi toroka. Siwezi toroka. Maana najua masharti yako yote, najua naelewa kila kitu.
Umekuwa hapa tumesaidiana, na leo chatembea na Johncena Silver, umemwacha wapi?
Johncena nimemwacha juu hakutaka, alikuwa anataka tuende kwa Ezekiel, nikasema acha nikuje nikuone kwanza ndio nione.
Mnafahamu mnatembea pamoja, unajua.
Hata jana tumekuwa hospitali. Yeye ndo alinipeleka jana.
Sawa sawa, utatoka hapa ukiwa sawa. Kesho ulete ripoti, hata utatoka hapa utatoa hiyo gunia, nione kama umekuwa sawa ama uko sawa.
Nashukuru sana.
So oh, yeah.
Nashukuru sana.
Tuliza hapo.
Sawa daktari.
Sawa sawa. Tuliza hapo, tuliza hapo. Kuse chochote hapo.
Siwezi kosa hiyo. Sasa ndakosa nini na sioni?
Aleko, acha tuongoje daktari.
Ameenda.
Ametoka kidogo. Acha tumuongoje tuone kama tutapata usaidizi.
Mimi tu nikisaidika hata kama ni simu yangu. Ndeka on sale. Mimi siwezi taka matatizo yake. Mimi hata sasa nipate mtu anasema anapeana kazi ya bure siwezi enda. Mimi kitu yote ya bure mimi siwezi. Siwezi. Siwezi enda. Siwezi. Na walinikataza. Walinikataza niambia Aleko, usiende hii pesa. Mimi niko na 7,770. Kusema hii siwezi wacha. Nikasema siwezi wacha. Na hata pesa yenyewe hii kunisaidia.
Ni kama
Hiyo pesa
amerudi.
daktari ndio nilikuwa nakwambia. Hiyo pesa hata yenye nilichukua haikunisaidia. Haikunisaidia kabisa. Na nilianza kuishuku tu hapo wakati nilipepa, sikunisaidia. Juu 2,000 nilitumianga mama yangu. Hiyo tu ndio ilinisaidia. 1,000 kuweka hivi kwa simu, sijui Fuliza ilitoka wapi, ikachukua. Unaona? Basi.
Hii macho imeaffect mpaka nilikuwa nimekwambia imeaffect haja kubwa na mwili inatetemeka,
Yes. Mwili imeisha nguvu kabisa.
isha nguvu na nini ingine. Nimeona tu macho na haja kubwa kuna shida, so utatoka hapo ukiwa salama kabisa, salama. Lakini tamaa muache, hata kama ni mjengo enda chukua na mkono yako namna hiyo namna hiyo, mara tatu, sio namna hiyo. Nikisema one unapitisha hivi. Haya, one, mara moja hivyo, two mpaka ifike mara saba, three, four, five, six, seven. Hiyo macho iko sawa, utatoka hapo ukiwa sawa. Hiyo utabeba, hii ni yako. Usifungue kwanza haraka hivyo, tulia tu, utatoka hapo ukiwa sawa. So vile nilikuwa nasema, tamaa ni kitu mbaya. Ukiwa na chako kidogo, kula hiyo kidogo tosheke, ili kubwa ni ya wenyewe. Sitaki kuona matatizo kama haya kila wakati. Ningekuwa na tamaa hata sahii ningekuwa na gari, lakini unaona mimi nachapa mguu naenda nafanya kazi mahali. Hata baskeli yangu, si unaona baskeli yangu mmeiona hapo nje? Ningekuwa na tamaa kijana, ningekuwa na gari saa hii, lakini sina haja. Hii kubwa hii yenye unaona hii ni ya wenyewe.
Hiyo yenye unaona hapa nje hapo wapi wapi huko ni ya wenye. Kula yako kidogo, chukua jembe enda shamba, chukua spade enda mjengo. Baskeli yangu mmeiona pale. Sometimes inachapa mguu naenda shortcut nini nini. Nyinyi mnataka mtembelee kwa magari pikipiki prrr, prrr. Hata ile siku naona ulibeba na pikipiki ukienda kutafuta hiyo pesa. Imekupeleka wapi?
Rafiki yangu ndiye alinibeba, tunakaa hapo jirani, ndiye alinibeba kwa pikipiki yake.
Unaona sasa. So, mbona Johncena hakuenda? Mlienda na yeye pia akachukua?
Yeye hakuenda.
Tamaa ni kitu mbaya.
Hata ni mimi ndo nilimwambia Bwana Johncena kuna pesa mahali, twende. Akaniambia ndugu yangu, unachukua pesa yenye hujui. Rafiki yangu akaniambia si lazima ukuwe na fare, mimi niko na pikipiki kaa. Mimi nikaacha Johncena, yeye siku akaenda kuhoji mama Madam Rose, mimi nikaenda. Nikamdanganya mimi ni mgonjwa, nikaenda.
Sawa sawa. Na wish hapo tumeelewana vizuri. Haya. Nakupatia 3 days. Hiyo macho utakuwa uko salama kabisa. Kwa saa hii utaendelea kuhangaika hangaika hangaika kidogo hapa na pale, lakini acha ndogo naye itafunguka, utahangaika vile. Acha kubwa ya hiyo uko salama, ukitotoka hapa hautaumia. So kijana yangu, niko kwako. Kuna tatizo naona linakusumbua kwa roho, sema tu kwa haraka tu, najua nako busy kidogo. Nimeshaliona, lakini tamka na mdomo yako.
Wasichana wanitaki, hakuna msichana ananitaka mimi. Nikijaribu kukatia mwanadada hakuna mwenye anakubali. Akikubali, hiyo siku ya pili atakuwa amebadilisha mawazo.
Akubali kufanya nini?
Yaani hanitaki, hataki nikuwe na mahusiano na yeye.
Wewe unataka uhusiano ama unataka ndoa?
Mi nataka
Unajua kuna mahusiano na kuna ndoa.
yaani
Unataka ndoa, unataka mahusiano.
ndoa, nataka ndoa.
Umejipanga, unajua ndoa inamaanisha nini?
Ndio daktari.
Ndoa ni nini? Nikiuliza tu kwa ufupi.
Mi nataka tu ndoa.
Nataka ndoa. Mtu yeyote, nikuunganisha na mtu yeyote saa hii.
Unajua
Ama uko na mtu mahali amekukataa. Najua unakuwa specific tafadhali.
niko na mtu mahali amenikataa.
Amekukataa mambo yako.
Amekataa mambo yangu kabisa.
Kwa sababu ya nini? Ukiona wewe mwenyewe tu unaweza jisoma lebo. Juu inaweza kuwa ni nini?
Nasema sina pesa, fanya mjengo, nateseka, sina pesa.
Si hata watu ya mjengo wanaoa jamani, mbona mnafanywa namna hii? Watu ya mjengo hawafai kuwa na bibi? Aleko. Hebu nijibe hiyo swali.
Watu wa bodaboda wa mjengo si wanaoanga.
Wanaoa, mbona kijana anateseka namna ama kuna mtu amekuendea mahali? Lakini nitakusaidia. Hii tatizo umehangaika nalo, hata ukusimamisha tu msichana unakuwa wasiwasi tu. Hata salamu peke yako unaogopa. Juu unajua tu utaomba pesa na hauna, lakini pesa utapata, iko njiani inakuja. Naona hata pikipiki mwezi mbili itaisha kama una pikipiki.
Asante sana.
Haya kijana, shida yako nimeona inatoka upande wa nyumbani.
Ndio daktari.
Kuna shangazi yako ambaye ako upande wa Kitale.
Ndio daktari.
Huyu shangazi mweusi hivi, mwili mzito namna hii.
Ndio.
Anapenda kukuja kwenu sana na anakupenda sana, akikuja lazima akuone ndiye arudi kwake.
Ndio.
Lazima hata iwe ni saa ngapi, lazima akungojee. Akusalamia, akwambie kijana, wewe unafikiria anakufurahia na kumbe ndiye anakumaliza. Yeye ndiye amekalia bahati yako. Huyo ndiye yako huyo mwenye nimekuambia, huyo mzito, huyo mzito, huyo mblaka hivi. Kutoka Kitale, nimeonyeshwa amekalia bahati yako. Hataki kukuwe na ndoa, hataki kukuwe na pesa, chochote. Anakuasia mabaya kabisa. Akitoka hapa anakuanga na kibeti, kuna kibeti ya wamama hii kubwa hii. Kala gani hii? Black.
Yeye anapenda kutembea nayo sana black.
Ya, hiyo kibeti my friend. Ukifungua ndani unaweza kuwa ufika blind.
Naomba tu unisaidie.
Kuna vitu hapo kwa hiyo kibeti ambayo ni ajabu sana. Hiyo ndiye inamprotect, ndiye inafanya mambo yenu hata kwa boma haiendi sawa. So hiyo vitu nasiangamiza saa hii, hata akibeba ni useless. Ama niichome. Aibebe tu lakini iko useless.
Mi usaidizi tu ndio nataka daktari.
Very useless. Nimeimaliza. Ishafika hapa my friend, umefika, utafanikiwa. 2 weeks na kutabiria 2 weeks utakuwa na pikipiki. Usijali itatoka wapi, lakini bahati yako nimeifungua. Na utakumbuke kurudisha mkono. Unajua watu wengine wanaendanga namna hii. Nenda anakuona ako na pikipiki hata hawezi nibeba. Lakini sitaki unibebe na pikipiki. Mimi niko na basikeli yangu hapo kijana. Mimi pikipiki nimesema sitaki vitu za haraka haraka hivyo ndugu yangu. So utabarikiwa. Tatizo lingine maybe kwa haraka tu, mambo ya ndoa na mambo ingine hiyo tumemalizana.
Ni hiyo tu daktari.
Sema kuna jambo lingine naona kwa roho linakutatiza.
Ni hiyo tu kwa sasa hivi ni hiyo mambo ya ndoa.
Pesa.
Mambo ya ndoa na pesa. Pesa, nikipata pesa yoyote siwezi kaa nayo. Yaani nikipata pesa hata ikuwe pesa ngapi, inapotelea tu.
Kuna mtu ako na deni yenu na atalipa hiyo pesa na wewe utapata pikipiki kwa hiyo pesa. Kuna mtu ako na deni la familia, unakumbuka?
Ndio pa.
Kuna mtu ako na deni la familia na ilikuwa imefungwa na huyo andi yako, msiwahi lipwa. So nikikwambia 2 weeks utakuwa na pikipiki, na maanisha unless uende ununue kitu kingine. Niseme ukimaanisha pikipiki utakuwa nayo. Hiyo pesa inatosha, utapewa pesa cash hivi utapata pikipiki. Kama ni mjengo unataka kuenda, lakini ukule pesa, ukule maandazi ishe juu yako. Lakini nilikuwa nimekutabiria pesa inatosha pikipiki mpya, sio hii ya kutoa moshi hapa. Siende vitu second hand, afadhali ukule maandazi. Sasa kula pesa ya pikipiki ukule maandazi yote. Si ununue pikipiki no hawa warembo wenye wanataka utawabeba, watakufuata wenyewe, hata utahangaika. Mpaka wengine watakuwa wanaweka hata blacklist. Hiyo ndio najua mnajua sana. Oh, wewe ni nani? Oh, blacklist. Sasa hii unasema hawakutaki. One week utakuwa unaweka blacklist. Juu ni wengi sana. Najua ni watu wanapenda pesa.
Nashukuru sana daktari.
So hiyo nimekufunguanisha. Huyo andi wako akikuja kwenu usikatae kumsalamia, lakini hizo vitu amebeba ni useless. Yeah. Hata mimi nimewahi kuwa na andi wangu kama huyo, alinitesa sana. Nilikuwa nafika kwa shule hivi naanza kulala namna hii. Naamka kama lesson imeisha. Ndio unaona saa hii nimesema sitaki mtu apitie shida kama hiyo. Pata mtu ako na shida macho nini, mwanafunzi mahali, leta yeye hapa nimsaidie. Sitaki tukue tu same victims.
Sawa sawa.
Inaniuma sana roho. Kijana, nikiangalia hii mita yangu na naonyesha kuna tatizo mahali, lakini unaogopa kusema. Nitakufunguanisha tu macho, nitakuhusia, lakini unifafanulie. Ukinificha hiyo ni hasara kwako na ni kwenu. Kuna dada yako mahali ambaye amewakosea, alienda kazi mahali na mambo hii kumwendea vizuri. Shida ni nini?
Daktari, hiyo mambo hata sitakangi kuiongelea juu. Hapa ukiniona nahangaika hivi, dadangu alikuwa Saudi Arabia.
Huyu ulikuwa unaniambia huyo
Na yeah, alikuwa Saudi Arabia na amefanya kazi miaka 5, ilikuwa inaelekea 6. Sasa yeye alikuwa anafanya kazi, anatumia boyfriend wake pesa.
alikuja kusema.
Wakati boyfriend wake sijui alitumia dawa ama ilikuwa aje, akamwambia wafungue bank account. Bank account ikaenda sijui ilikuwa aje, sister yangu akamtumia pesa, akatumia boyfriend wake pesa yote. Hiyo pesa ilikuwa iwekwe kwa bank, na hadi saa hizi huyo boyfriend wake alipotelea hivyo. Sister yangu akateseka Saudi Arabia mwezi kama 6 hivi, ndio akapata fare akarudi. Tuko na yeye hapa hivi anahangaika tu, yani alirudi bila kitu yoyote.
Bila kitu. Alirudi bila. Na akienda naona ni kama kuna shamba mliuza shamba yenu mka sacrifice Aenda arudishe hiyo shamba na akarudi mkono mtupu.
Tuliuza shamba. Ndio daktari.
So huyo boyfriend nimeshamuona mahali anajifinjari na pesa ya sister yako. Uko tayari irudi ama isirudi?
Ukirudisha daktari naweza furahi sana. Juu nimehangaika ya kutosha.
Atarudisha. Lakini usipo, unajua wewe ndio umefika hapa kwa niaba yake, wewe ndio utarudisha hiyo fungu la 10, 10% inarudi hapa. Ukienda upotee, my friend, Aleko atakwambia kile kinafanyika. Atakueleza tu, atamueleza.
Nitamuelezea kila kitu. Sasa daktari.
10% ya hiyo pesa ikirudi ulete hapa,
Haina shida daktari. Nitashukuru sana.
ama utawekewa miguu za ng'ombe. Ukikula ukipata na upotee mnyamase, utaamka asubuhi uko na miguu za ng'ombe, bila kukudanganya ndugu yangu. Sicheki na kazi yangu, hii ni kazi kama ile ingine, na inahitaji kuangalia sana upande wa masharti. Masharti is very important. Yeah. So hiyo pesa itarudi kwa 3 weeks. Huyo kijana kuna mahali ameweka pesa na kuna ingine ameinvest. Kuna kitu namtumia saa hii mahali yako atalala, hiyo vitu atausausa tu, pesa zisizo za sister yako naona ziko almost 300. 300 zitawaposti mahali. Sio mingi vile na si kidogo vile. Almost 300. 300 zitawaposti kama ni unga mtakula mwaka mzima na kuna kitu mtapata hapo. Ni watu gani hawa tena? Watu wajui niko na reverse call.
Alafu sema Aleko nashukuru Aleko sana, alinifunza mambo na mitandao, nilikuwa na mulika mwizi. Sema hiyo.
Naona huyu ana reverse call. Naona saa hii niko na mtambo my friend. Nashukuru Aleko ameniintroduce mpaka kwa mtambo, niko na touch phone. Inaitwa touch phone ama inaitwa
Touch screen.
touch screen.
Inaitwa smart.
Smartphone.
Oh, smartphone. Hata huyu ni kama haelewi vizuri.
Inaitwa
Touch phone. Hey, niko na tu.
Nilikuwekea WhatsApp, nikakuwekea imo.
Saa hii tunaweza ongea na mtu hata huko USA. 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 Nilikuwa nasikianga kwa kaseti tu USA. Naweza ongea na mtu USA.
Sasa yenye nilikuwa nataka kuadvise, kuna watu wanakutumianga message wananiambia unasoma alafu ureply, unasoma alafu unasahau kuwajibu. Sasa hapo ndio inafaa pia uangalie sana.
So, yani for example, mtu akipiga saa hii na atume message na niko busy, si nitaisoma na nirudishe kwa mfuko. Ndajibu kweli kwa saa hii?
Sasa ina
Hiyo ndio inakuanga challenge. Mtu anaweza tuma message na niko busy, niko kazini. Unapata mtu anapiga simu na video call na inafanya mambo yangu. Unajua kuna mambo mengine ndugu yangu unafanya bila nguo. Hii kazi yangu iko na challenge. Mtu anakupigia video call, niko nafanya mambo yangu hapa ya hapa na pale. Kuna mambo mengine unaondoa kila kitu. Kila kitu yani uko vile ulizaliwa na mtu anakupigia na video call, "Hello daktari." Lazima ukate hiyo simu mara moja. Pula anaweza pata shida mahali yako.
Hata anaweza kuwa kipofu.
So ukiona mtu analalamika ati oh, daktari ananikatia simu, for his own safety. Yeah. Afadhali alalamike kwa siku mbili lakini akuwe safe. Wewe unaweza furahia nikishika simu nikiwa uchi wa mnyama?
Yeah, hapana.
Hapana, utakimbia, utasema daktari anataka kunimaliza. Na sio hivyo. So safety ni kitu ya maana, tunaangalia safety na tunaangalia pia mazingira. Sometimes nikiwa hapa mtu akipiga ama akituma message hiyo ni useless. Si useless but nitaisoma baadaye nikipata time. Yeah, hiyo ndio challenge iko. Lakini kijana, deni la sister yako itarudi.
Shukuru sana daktari.
Itarudi 10% irudi hapa. Na hiyo ya handi yako hiyo nimemalizana nayo. Endelea kusaidiana na Aleko, ni kijana mzuri sana akiwa na Silver. Umefanya kazi mzuri sana. So ukikutana na yeye msalamie, mwambie karibu sana.
Hospitali ugonjwa si hospitali Aleko, ungehangaika. Kuna watu hata nimeona hapo nje lakini wachakuja huku. Sasa huwezi saidia mtu barabarani. Watu kadhaa nimeona wako na shida kama hii yako, na ni tamaa tu, tamaa. 7,000, 7,000 unapoteza macho yako.
7,770.
7,770. Na Mombasa hii hata fare inatosha kwenda Mombasa. Na mahali hata unaenda kuombewa huwezi saidika. Macha kubwa kwanza unaweza enda hata mara 15 barabarani na nikwambia iko na ina affect haja kubwa.
Jana yote sijaenda choo.
Unaenda lakini hakuna kitu. Juu ya hiyo unajua ni kitu inatoka juu ikiteremka.
Naenda nasikia
Yaani inapanda inashuka. Unasikia iteremshe, wakati unainama hiyo kitu inarudi juu.
Hata nimekuwa naharibu tu tishu, nakata naenda nakosa narudi.
Sawa sawa. In case maybe uko na rafiki yako mahali mlifuatana na yeye na ako na shida the same problem, apige tu simu, mpe namba yangu, nitamsaidia. Same to you. Marafiki ya dada yako maybe kuna, unajua marafiki hawezi kosa mwingine, lazima amekuhadithia hadithi kule vile kunaendelea. Kama ako na mwenzake the same problem, namba yako utachukua kwa Aleko hapa, na ukumbuke Aleko namba yangu ipeanwange haraka hivyo. Chunguzia kijana vizuri, asipeane kwa watu watapeli wale wakora wa kuni reverse call, reverse call hapo. So mtu pea mtu namba ambaye ako serious, kama kuna tatizo anipigie simu na akuwe tayari kwa masharti ya hapa. Mtu akienda one step mistake, migusa ng'ombe direct, ndiye akuja hapa akikimbia. Pana joke na kazi.
Nashukuru sana.
So
Nikipona nitakushukuru, mimi nitakuletea kiwango chote cha utataka, mimi nitakuletea.
kumbuke kurudisha shukrani.
Nitarudisha mkono
Kisha mkono, mwambie siku ngapi utapona?
in 3 days.
3 days. Siku ngapi unapata pikipiki? Wiki 2, unaona? 2 weeks, pesa zitapatikana kwa wiki 2. Ukitaka kuenda mkule mandazi, mkitaka ni sawa sawa, hiyo ni juu yako, lakini mambo yako nimeisuluhishia hapa. Ukifika hapo umefika kijana. Usiogope, anytime iwe saa 6 usiku wewe kuja ingia hapa, nitakusaidia. Ama upige simu, nitakusaidia. Sawa sawa. Sasa saa hii mtarudi Nairobi ama mtalala hapa kwangu? Si ni mbali ama Aleko utafika. Naona macho yako bado iko na tatizo, lakini 3 days utakuwa sawa. Ukitaka kulala hapa mtalala hapa. Mboka mboka hapa mtachemsha mkunywe
Unajua tatizo yenye imenileta,
Kupambasuke ndio muende, ama mtaenda hivyo hivyo.
kitu ya maana ni kuona. Hata kama useme nitakaa wiki moja, mimi nitakaa tu.
Hapana, sijasema unaponea hapa, utaponea huko mahali unaenda. Hata hapa siruhusu watu wakae hapa wakijaza choo bure.
Haina shida, mimi nitaongea na rafiki yangu, tutaongea.
Kama mtasafiri ni sawa, kama mtabaki ni sawa, lakini naona uko na mwelekezo. Huyu hata si ati ni kipofu vile, si unaona kidogo?
Kuna masaa naona kuna masaa.
Unaona kidogo, ni ile tu mauchungu mauchungu na mambo ingine kidogo.
Inawasha, masaa inafika inawasha.
Hiyo itaisha. So
Nimeshukuru sana.
nawatakia kila la heri.
Asante sana daktari.
Msiwe mnahangaika mnapeka peka huku na huku. Kama ni tatizo kuja straight forward hapa.
Nashukuru.
Sawa sawa. Haya.